Baraza la makanisa nchini NCCK limerai serikali kuwahamasisha wananchi kuhusu yaliyomo kwenye ripoti ya BBI kabla ya kuandaa kura ya maamuzi kuhusu mabadiliko ya katiba. Baraza hilo linasema kuwa siasa za BBI zimeleta mgawanyiko nchini. Aidha, wametaka tume ya uchaguzi nchini kupigwa msasa ili makosa yaliyotokea wakati wa uchaguzi uliopita yasitatize uchaguzi tena.
Baraza la makanisa katika maoni yao ya hivi punde kuhusu mchakato wa BBI linataka mafunzo zaidi kwa wanafunzi kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba.
This executive committee notes that the country continues to be heavily focused on the proposed referendum on the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020, popularly known as BBI. The country therefore remains politically split, thereby hampering concerted efforts to address the COVID-19 pandemic and the suffering of Kenyans, as we have highlighted.
Na ili kuzuia mtafaruku kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022, baraza hilo linataka masuala tata yanayozingira tume ya uchaguzi nchini IEBC kutatuliwa kabla ya kura ya maamuzi kuangaziwa.
Required attention has not been put in readiness to the constitutionally scheduled elections in 2022. In this regard, the Council urges and reminds the country that the challenges that affected the 2017 general elections have not been addressed.
Wakati Rais wa Jamhuri ya Kenya na Rais wa wananchi.
Muungano huo unasema iwapo masuala yaliyokuwepo wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2007 hayataangaziwa ipasavyo, basi wananchi hawatakuwa na imani na uchaguzi wowote utakaofuata. Vilevile NCCK imetaka serikali kuu na ile ya kaunti kufanya mazungumzo na wahudumu wa afya ili mgomo wa madaktari ambao umelemaza shughuli katika hospitali za umma utatuliwe. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.